Makofi, makofi kwa wagombea wetu. Wagombea, nataka niwaambie na mnielewe. Nasema hivi, hatutakuwa na huruma na mgombea wa CCM ambaye katika nyie tunaamini wote mtachaguliwa. Nasema hatutakuwa na huruma na mgombea ambaye atatumia madaraka yake kuwaumiza wananchi. Tunawategemeeni nyinyi muwe watumishi wa wananchi. Tunawategemeeni muwapende na kuwatumikia wananchi wanaowachagua. Tunawategemea kwamba kitu cha kwanza cha umuhimu kwenu kiwe ni wananchi wenu waliowachagua. Tofauti na hivyo, na wahakikishieni tutapishana njia, hamtaamini. CCM oye! Nyinyi na marafiki zenu, nyinyi na familia zenu, nyinyi na ndugu zenu, nyinyi na majirani zenu, wote mkapige kura. Itakapofika saa 4 asubuhi, mchezo huo umekwisha, wapinzani wamegaragazwa. CCM oye! CCM oye! Naona huko mnalalamikia eti kwamba saa 4 mbali, ni kweli hiyo? Sisi katika kuonyesha kwamba tunataka maendeleo ya haraka tunachagua Chama cha Mapinduzi. Maendeleo yamesemwa hapa, Mheshimiwa mbunge ameongea hapa kwa kina kabisa, ameeleza mafanikio makubwa yaliyopatikana katika eneo letu. Lakini sisi tumezunguka nchi nzima, mimi na wenzangu wajumbe wa secretariat, jumuiya za chama zimezunguka nchi nzima. Watanzania wanasema katika mikutano yao kwamba kasi ya maendeleo iliyoonekana katika miaka hii minne hawajawahi kukutana nayo. Uongo kweli? Uongo kweli? Waswahili wanasema chema chajiuza kibaya, chema chajiuza kibaya chema chajiuza kibaya chajitembeza. Serikali ya CCM chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inajiuza. Serikali ya CCM chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inajiuza. Inajiuza kwa kazi nzuri ambazo imezifanya kwa miaka hii minne. Rais Samia na serikali yake ya CCM wamefanya kazi za mfano sana. Changamoto inayotusumbua sasa kuliko zote ni maombi ya watu kutoka nchi mbalimbali za jirani kutaka kuja kujifunza Samia amefanyaje. Wanataka kujifunza CCM inafanyaje chini ya Rais Samia. Wanataka kujifunza kasi hii ya maendeleo inapatikanaje. Wanataka kujifunza utulivu, amani vinapatikanaje. Na wengine mimi nawaambia Watanzania, unakuta kwenye mkutano wa hadhara unaweza ukaongea matusi yako mengi na wakakupigia makofi, lakini wakiondoka wanaenda kusimuliana, mwenzangu, ukiwa una hoja umekaa matusi tu na vibwagizo visivyo na maana, Watanzania wanakudharau, wanakupigia makofi lakini kura wanakunyima. Wanakupigia makofi lakini kura wanakunyima. Kwa hiyo nirudie kuwaambia kwamba vyama vyote vya siasa katika nchi yetu vinatimiza jukumu la kidemokrasia kwenda kwenye uchaguzi. Vyama vyote vinatimiza jukumu la kidemokrasia kwenda kwenye uchaguzi, lakini ni hiari ya Mtanzania kuamua chama kipi ameridhika nacho, kwamba kwanza kitamwakilisha vizuri, kitabeba matatizo yake kiyapeleke kwenye ngazi zinazohusika. Chama gani kikimsemea kitasikilizwa kwenye ngazi ya juu. Chama gani kina watu wasiopenda ugomvi. Chama gani kinapenda watu wanaotaka amani. Chama gani kina kiu ya maendeleo.
Na kila wanapojiuliza maswali haya magumu wa Tanzania, jibu linakuwa nini? Kila wakijiuliza jibu linakuwa nini? Jibu linakuwa nini? CCM. Na mimi nitatumia nafasi hii kuwaulizeni nyinyi mlioko hapa. Chama gani kinapenda amani? Chama gani kinataka maendeleo? Chama gani kinaheshimu wananchi? Chama gani kipo tayari kuwatetea wananchi? Chama gani muda wote kinaona fahari kutumikia wananchi wake? Chama gani kina demokrasia ndani yake? Chama gani kinateua watu wanaotakiwa na watu? Hakuna sababu hata moja ya kutokichagua Chama cha Mapinduzi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.